Naam, sasa kutoka Marsabit tuingie katika kaunti ya Kilifi. Waziri wa zamani wa jinsia Aisha Jumwa anamtaka Sheikh mmoja wa Kiislamu kutoka Takaungu katika kaunti ya Kilifi kumwomba msamaha hadharani au akabidhiwe na kesi ya kashfa. Hii ni baada ya Sheikh huyo ambaye anatambuliwa kwa jina Mohamed Hamisi kudai kwamba katika mkutano huo wa hadhara wakati wa swala ya Ijumaa wiki iliyopita kuwa Jumwa na familia yake wanastawi kwa madai ya kutumia ushirikina. Kupitia wakili wake Alfred Omwancha, Jumwa amemtumia Sheikh huyo barua ya kudai msamaha akitaka aombe radhi ndani ya siku 7, la sivyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake kwa madai ya kumkashifu. Kwa mujibu wa Jumwa, matamshi ya Sheikh huyo si ya kweli na yameharibu sifa yake pamoja na familia yake. Kauli hiyo iliyotolewa hadharani mbele ya waumini imezua mjadala na wasiwasi kuhusu tabia ya kiongozi huyo wa dini.
See, the most exciting thing yenye watu walikuwa wanafurahia ni ile kusema kwamba Mheshimiwa Aisha Jumwa kwao wana majini, yeye ni mtu ako na majini. Then like kusema kwamba oh, sasa viongozi kama wanaongozwa na watu wana majini, I think hilo jambo ndio lilimkasirisha mheshimiwa, na sasa amechukua kile tumefanya kama mawakili sisi, we have express instructions. Tumeandika barua, a demand letter to Mr. Mohammed. We are asking for an apology within 7 days.
Jumwa hawezi kulikataa hili, na katika klipu zake nimemuuliza mara mbili, kwao wana majini. Ikiwa namsingizia anipeleke kotini, nimthibitishie kuwa kila wakiwa na majini anayekwenda kuwasomea ni huyu. Kwa hivyo ikiwa ni uongozi, tuongozwa na wa viongozi.